Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wa Asam Online TV. Nikukaribishe kwenye kipindi chako cha Ramadhani na Quiz, ambapo leo tumefika hapa moja kwa moja katika maeneo Darajani. Na leo tumepata bahati ya kufika hapa kwa lengo la kuikuza dini yetu hii ya Kiislamu. Tunataka tufahamu ya kwamba watu wanajua katika dini yao ya Kiislamu, wanajua kitu gani na kila kitu ambacho wamejifunza, kama kweli wamejifunza au tu wamesikia, lakini kwa watu wote pale basi elimu wameweza kujipatia katika vichwa vyao ama katika ufahamu wao wa akili. Nikwambia tu usisahau kwamba kipindi hiki kimedhaminiwa na moja kwa moja Asam Electrical Company Limited, ambao ndio tudhamini kwa sisi hapa ili kufika hapa moja kwa moja ili kuikuza dini yetu hii ya Kiislamu. Na leo hapa na swali moja tu nataka nikuulize, na kwa hawa nitauliza kidogo kwa watoto, itakuwa swali lao itakuwa ni moja tu, lakini kwa wewe mtu mzima nitakupa swali lako maalum. Kwa mtoto nataka nikuulize swali. Karibu mtoto. Mambo vipi?
Nzuri.
Uko poa?
Poa.
Umefunga?
Aha.
Kweli?
Aha.
Ya ngapi leo?
Ndio nane.
Ya 8? Umeacha moja?
Aha.
Sasa kwani ukaacha?
Nilikuwa naumwa.
Kuna moja. Pole. Sawa, mimi nataka nikuulize swali. Ukipatia nakupa zawadi hapa. Sawa? Kwa wewe nitakuuliza swali tu. Sura gani alioshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika Jabal Hira? Sura gani alioshushiwa Mtume wakati yupo katika Jabal Hira? Sura gani? Kuna zawadi hapa nakupatia. Ukipatia basi nakupa zawadi yako.
Suratul Mutaffifina.
Mutaffifin. Suratul Mutaffifina amesema hivyo, lakini da, kwa bahati mbaya amekosa swali hilo ambalo nimemuuliza. Sijui nani mwingine hapo atakuja mara mwisho nimuulize swali lake. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Poa, Amar.
Unaitwa nani? Nani?
Amar.
Amar.
Aha.
Amar, umefunga?
Aha.
Nakuuliza swali.
Aha.
Ukipatia nakupa zawadi. Sawa? Sura gani alioshushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika Jabal Hira?
Ikram.
Ikra?
Aha.
Mashallah, mashallah, mashallah. Kakufundisha nani?
Mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Aha.
Kweli?
Kweli.
Sasa nikupe zawadi gani katika hapa?
Sawa.
Mashafu. Mashallah, mashallah. Njoo basi kwanza, usiondoke. Unaambia nini wenzako kama huko wewe umepatia swali?
Na wao wajifunze, waende chuoni, wasome, wasigombane na wazazi wao.
Wasome. Ndio. Sawa. Asante sana Amar bwana. Amar, mashallah, jazakallahu alkhaira. Amar bwana, swali amelipatia ni Suratul Alaq, ni Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ndio sura ambayo alishusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati yupo katika Jabal Hira. Sawa, asante sana bwana Amar, asante. Sawa.